Karibu miaka 3 na ushehe sasa tangu mkoa mpya wa Songwe kuanzishwa rasmi. Ukifika Songwe unaweza kudhani kuwa mkoa huo ni wa siku nyingi mno kutokana na namna kulivyochangamka. Mkoa wa Songwe nao ni miongoni mwa mikoa inayotekeleza kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira ya Usichukulie Poa Nyumba ni Choo, ikiratibiwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kabla ya kampeni kufika mkoani humo, kaya zenye vyoo bora zilikuwa asilimia 34.6 na sasa hali imeimarika hadi kufikia asilimia 58.5. Takwimu hizi zinatufanya kufunga safari hadi katika kitongoji cha Halungu kilichopo kata ya Halungu, halmashauri ya wilaya ya Mbozi, nyumbani kwa mzee Antoni Mahenge ambaye ni maarufu mno katika eneo hilo kutokana na kuwa na vyoo bora na vya kisasa kuliko wenzake. Mwenyewe anasema bila kampeni ya Usichukulie Poa Nyumba ni Choo asingekuwa hapo.
Baada ya kupokea wazo la viongozi, ndipo nikaona kuliko niboleze, nione mwendo unaenda vipi. Kwa kweli hiyo tulikuwa sisi wote na wenzangu tulifurahi kwamba labda tujaribishe ambapo wametuambia serikali.
Hakika mzee Antoni ni mtu wa mfano, lakini si yeye peke yake ndiye aliyebadili mtazamo kuhusu choo bora. Hapa ni nyumbani kwa mzee Nelson Zakaria Panji. Nyumba hii anaishi mama yake mzazi. Awali hofu yao ilikuwa mama yao anapotaka kwenda msalani kutokana na choo kilichokuwepo kwa wakati huo, lakini baada ya kampeni kupita, yeye na nduguze wakaamua kumjengea mama yao choo bora.
Unajua katika vyoo vyetu hivi ambavyo sio bora, si ndio? Yaani tatizo unakuwa na mawili, huenda kinaweza kikabomoka, unaona? Ndio ilikuwa na wasiwasi. Hata hivi hiki kisha wakati wa kifuku ambao tulikuwa na matatizo hapa kilibomoka. Mama kalivyokuwa anaingia pale na hiki anaona ni raha sana kulikoni kile, kwa sababu hiki ni raha. Pale ilikuwa ni wasiwasi kama anaingia pale na uzee wake ilikuwa ni wasiwasi, lakini kwa sasa hapa anajisikia vizuri sana. Mimi na familia yangu, mama sasa hivi akienda choo anajisikia raha, wala wasiwasi haipo. Pamoja na familia yetu tunaona tupo raha tu, kwa sababu tunapoingia pale najua kuna usalama.
Taarifa za mkoa huu kuhusu choo bora zinaeleza kuwa halmashauri ya mji wa Tunduma ndiyo inaongoza kwa kuwa na vyoo bora kwa asilimia 75.9, ikifuatiwa na nyingine. Baada ya kupata taarifa hii, tukapata msisimko wa kufika Tunduma kujionea ukweli wa mambo, na hakika choo cha mzee Sultani Mwafukuma Sinkonde mwenye umri wa miaka 64 ilikata kiu yetu.
Kwenye hali ya choo, kwa kweli hiyo mimi nilikuwa naiona ni tatizo. Nilikuwa hata maisha yangu yalikuwa hayana furaha furaha sana kwa sababu ya choo. Kwanza kile choo hakikuwa kina mlango, na mvua inaponyesha wakati fulani kama maji yanakwenda pale, na mimi mwenyewe kama nakwenda kujisaidia, manake natembea kwenye matope. Wale wa kampeni wale ilipopita, sijui kama ndio Mungu akapitia hivyo hivyo, akili yangu ikafunguka kwamba kwa kweli choo ni cha muhimu. Kwa hiyo tokea hapo hizi kampeni zilivyopita, kile choo nikakivunja, na baada ya kukivunja ndio kuanzisha hii kampeni iendelee, ili kila mtu aendelee kufahamu na kuelimika.
Uongozi wa wilaya ya Mbozi ambako hali ya vyoo bora imeimarika kwa asilimia 64.0 kutoka asilimia 43.7 kabla ya kampeni, ukatueleza namna juhudi za kufikia asilimia 100 kwa wananchi na taasisi za serikali katika kuwa na vyoo bora zinavyofanyika.
Mwanzoni tulikuwa na asilimia 43 tu ya vyoo bora, sasa tuna asilimia almost 64. Na naamini kwamba tutapiga hatua kubwa zaidi na ikiwezekana kabisa kuwa kufikia hata asilimia 90 ya watu kaya zenye vyoo bora, na ikiwezekana au kufikia hata asilimia 100.
Sababu mwitikio ni mkubwa na wananchi wamehamasika. Tulisema kwamba kama tunaendesha kampeni kwa wananchi na tunatoza fine, inakuwa sio sawa kama sisi kwenye mashule yetu na taasisi zetu kwa maana ya zahanati na shule kama hazina vyoo bora. Sasa tulichofanya ni halmashauri kwanza yenyewe kuwapa kitu kidogo kwanza wazazi, kwa maana ya shule, kutoa mchango angalau wa kuanzia kujenga lile shimo ili wananchi wao wanyanyue kuweka matundu sasa. Kwa hiyo kampeni tulitangaza tarehe 28 mwezi wa 6, na tukasema kwamba ni lazima sasa tumalize tatizo la vyoo mashuleni. Sisi tuliweka tu kama kitu cha kuwatia chachu ili waweze kuwa na mahali pa kuanzia, na wamelipokea vizuri, na shule zote ukipita zote za msingi na sekondari utakuta kuna vyoo vinajengwa. Kwa hiyo ndani ya wiki 2-3, inategemea na watu walianza kipindi gani kujenga, tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa matundu au tunatarajia na shida ya matundu ya vyoo katika wilaya ya Mbozi itakuwa imeisha kabisa mashuleni.
Ni dhahiri kuwa halmashauri ya wilaya ya Mbozi imedhamiria kwa vitendo kuangamiza kaya na taasisi zisizo na vyoo bora baada ya kusikia mkakati wao wa kujenga vyoo mashuleni wilaya nzima. Ikatubidi kutembelea shule ya msingi Lutumbi iliyoko Mloho kuona kwa vitendo jambo hilo.
Baada ya kampeni ya Nyumba ni Choo, mnaweza mkaingia, tulianza kuboresha. Tuwashukuru watu wa afya watuletea masinki. Tunatarajia kupata matundu ya watoto wa kiume, matundu ya vyoo 60. Na imani kabisa ufumbuzi wa tatizo umepatikana, na hivyo habari ya upungufu wa vyoo shule ya msingi Lutumbi utakuwa umekwisha kabisa. Sisi shule ya msingi Lutumbi hatuchukulii poa, nyumba ni choo, shule ni choo, watoto wetu waweze kusoma katika mazingira safi na salama, waweze kuipenda shule na kusoma vizuri.
Naona kwa sasa hali ya vyoo inaendelea vizuri na mafundi wanafanya kazi, wanastahili pongezi. Zamani ilikuwa vyoo ule muda wa breki wanafunzi tunapanga foleni chooni, akitoka mmoja anaingia mwingine.
Ukifika kule uwani msongamano ukiwa mkubwa, unashindwa kurudi darasani haraka, inabidi uweze kurudi nyumbani uende kujisaidia.
Lakini kwa sasa hivi hali ni nzuri. Napenda kuishukuru serikali. Choo ni muhimu kwa maisha ya kila siku. Hatuchukulii poa, nyumba ni choo.
Kila mkutano wa wananchi ama wa viongozi hapa mkoani Songwe, swala la vyoo bora ni ajenda ya kudumu isiyo na kikomo, ili mradi tu ujumbe ufike kisawasawa.
Tulikuwa mkoa wa 24 katika nchi kwa kuwa na idadi ndogo ya vyoo. Tulikuwa tumeitangulia mikoa miwili tu. Lakini jambo jingine la kushukuru ni kwamba hiyo ilikuwa mwezi wa 11 tulivyokaa kuwekeana mikakati ya kuhakikisha tunatekeleza jambo hili. Wakati tumeanza kutekeleza mikakati hiyo, kwa bahati pia ikaja kampeni ya Nyumba ni Choo ya inayoongozwa na Mrisho Mpoto mwezi Januari. Kwa hiyo ikaja kucomplement, kuongezea juhudi katika kile ambacho tulikuwa tumekianza na kufanya kasi iende kuwa kubwa zaidi. Kampeni hii ina mchango mkubwa katika haya mafanikio nayokuambia kwa sasa, kuwa na upatikanaji wa vyoo bora wa kiwango cha juu katika maeneo yetu. Kama ninyi mnavyoweza mkajivunia, lakini sisi tunajivunia zaidi kwa sababu tunasema hii fursa tumeitumia na wananchi walielewa na wananchi wakachangamkia fursa hiyo kwa kuitikia wito na kuweza kujenga vyoo bora. Yale mazuri ya ile kampeni tunaendeleza mpaka leo, kiasi kwamba ndio maana matokeo yanazidi kubadilika kuwa chanya. Sio yale mabadiliko ya kipindi kile tu, hapana. Mpaka sasa sisi mabadiliko yanaendelea kwa sababu Tumeendelea kubeba ule ujumbe, hatuchukulii poa Wanasongwe, nyumba ni choo.
Sisi watu wa Songwe hatuchukulii poa, nyumba ni choo, taasisi ni choo.
Tumetoka mbali sisi,
Ngoja nikwambie,
Ni mengi tulopitia, lakini sasa tumeanza upya.
Jiunge nasi kwenye Tanzania mpya. Jiunge nasi taifa jipya Tanzania. Jiunge nasi nyumbani choo, yeah. Nyumbani choo.
Sisi ni kizazi kipya, hatuchukulii poa, nyumba ni choo.